Tulizindua huu mradi na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alinituma niuzindue mwenyewe. Tukauzindulia Zuzu mwaka wa jana mwezi wa 11. Wakati tunauzindua tulikuwa tumekubaliana kwamba huu mradi utafanyika ndani ya miezi 22. Tukakubaliana kutokana na mazingira yaliyopo, kwa maana kazi kubwa imeshafanyika. Kazi ya upembuzi yakinifu imeshafanyika, kazi ya utoaji wa maeneo imeshafanyika, lakini kazi ya design za awali za msingi zinazowezesha mradi kufanyika zimeshafanyika. Na kwa sababu hiyo hakuna sababu tena ya kutumia miezi 22, tunahitaji tu miezi 19 ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo tukakubaliana wakati tukiwa pale Zuzu kwamba huu mradi ni mradi muhimu sana. Ni lazima ufanywe kwa namna ambayo sio ya kawaida ya kimazoea. Kwa nini? Kwa sababu bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Uwezo wetu wa kuchukua umeme kutoka Chalinze ambako tunapokelea umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere bado ni mdogo sana. Hizi njia tulizonazo za kuleta umeme Dodoma kutoka Chalinze, kwa kweli umeme unaokuja hapa kutoka Chalinze ni kidogo, si mwingi. Ni megawatt 240 ndio kiwango cha juu. Lakini mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Dodoma inajengwa kwa kasi na Dodoma ndiyo habu inayolisha umeme mikoa yote ya Magharibi. Tukasema ni lazima hili jambo lifanyike kwa kimkakati. Tukamwambia mkandarasi badala ya kuwa na genge moja linalojenga labda kuanzia Chalinze kuja Dumila kuja Dodoma, basi tuwe na magenge walau mawili, bilioni 107 zikalipwa mara moja ili mradi uanze. Labda niwaeleze TANESCO, siku na kwenda kuzindua ule mradi, Mheshimiwa Rais aliniambia specific kabisa, akaniambia mradi huo ni mkubwa kwa manufaa ya nchi, msiuchezee. Na mimi nawaambia TANESCO leo, huu mradi ni mkubwa wenye maslahi makubwa kwa nchi yetu, kwa uchumi wa nchi yetu na kwa Watanzania mmoja mmoja, tusiuchezee. Nimemwelekeza mkurugenzi wa TANESCO, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maeneo yote ambayo wananchi wanadai na wana haki, wale wenye haki walipwe, tena walipwe haraka. TANESCO, chukueni mapato yenu ya ndani muwalipe hao watu, mradi uendelee. Na mkandarasi mshauri yuko hapa, nimeongea naye pamoja na mkandarasi. Nataka nione vile vikao mnavyotumia muda mwingi kubishana vinaisha, tuone watu wanaongezeka site hapa, patimke vumbi, mashimo yaanze kuchimbwa, tuanze kuona zile tawa zinajengwa. Tunahitaji kujenga minara kutoka mwanzo hadi mwisho 917. Mtu yeyote anayedhani kuwa anaweza kucheza na huu mradi anapoteza muda. Na kuanzia leo, katibu mkuu, tengeneza timu yako ndogo wizarani, iungane na TANESCO kila wiki, tupeane taarifa tumefikia wapi, kila wiki, sio kila mwezi, kila wiki. Tujue ni jambo gani liko ndani ya muda, jambo gani limekwenda nje ya muda. Nataka nione huu mradi jamani unakwenda. Wananchi hawa wanataka umeme. Leo kuanzia Singida kwenda Manyara, kwenda Mwanza, kwenda mpaka Kigoma, Tabora, Shinyanga, mahitaji ya umeme yameongezeka. Na kwa taarifa yenu, mikoa ya Kigoma iliyokuwa inaendeshwa kwa majenereta ya mafuta, tumepeleka laini ya umeme kule, tumezima majenereta. Juzi tumezima majenereta Katavi walikokuwa wanatumia majenereta. Katavi ambayo ilikuwa inatumia chini ya megawati 5, baada ya kuzima majenereta mahitaji yake yamepanda mara mbili.